Ukifanikiwa kujua jambo hili, hautakata tamaa tena kwenye maisha yako. Utakuwa unafanya uchaguzi mzuri ambao utakusaidia wewe kuwa katika hali nzuri. Kwanza inatakiwa unisikilize kwa umakini kabisa, maana nitatumia muda mchache sana. Nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Iko hivi, kuna silaha tatu ambazo duniani zinatumika kutengeneza akili ya mwanadamu kuwa tegemezi. Silaha tatu ambazo duniani zinatumika kumtengeneza mwanadamu kuwa tegemezi. Silaha ya kwanza ni elimu, silaha ya pili ni siasa, na silaha ya tatu ni dini. Hizi ndizo silaha tatu ambazo zinamtengeneza mwanadamu kuwa tegemezi, zinamtengeneza mwanadamu kutokujiweza. Kivipi? Elimu inakuwa na mfumo wa elimu. Sio kwamba elimu ni mbaya, hapana, isipokuwa unatengenezwa mfumo wa elimu ambao haukupatii elimu ya kweli. Elimu ya kweli ni ipi? Elimu ya kweli ni ile ambayo inakufanya wewe ujitambue na ujue kwamba kwa nini uko pale na nini inapaswa ufanye. Ila mfumo wa elimu unakufundisha kwamba wewe kuna mtu fulani ambaye inabidi umtegemee ili uendeshe maisha yako. Tunakuja kwenye siasa. Siasa kivipi? Siasa inakutolea ule ufahamu wako wa kawaida. Inabidi wewe umtegemee mwingine. Kwa mfano kwenye siasa, kiongozi anasimama na kwambia kwamba ana uwezo wa kukuletea maendeleo. Wakati huo kiongozi kama kiongozi hawezi kukuletea maendeleo, kwa sababu hata mimi nimekuwa kiongozi. Kiongozi sio mtendaji, kiongozi ni mtu anayeonyesha njia. Maana yake kama anaonyesha njia, watu wanafuata. Maana yake kiongozi kushirikiana na watu wa eneo husika ndio wanaopigania kuleta maendeleo, lakini sio kiongozi ndo analeta maendeleo. Maana yake hii ni falsafa ambayo imekuja ikawafanya watu wajue kwamba kiongozi fulani ndiye anayeweza kuleta maendeleo kwa watu 100, kitu ambacho sio kweli. Halafu dini yenyewe imekuja kukuondolea ule ufahamu wa kwamba wewe pia una uwezo wa kujiunganisha na Mungu wako. Wewe pia kuna namna ambavyo unaweza ukajiuliza, kuna namna ambavyo unaweza ukahoji. Dini sio mbaya, ila dini ina mifumo ambayo inamtoa mwanadamu kwenye fikra, kwenye ufahamu wake wa asili, inampeleka kwenye tamaduni nyingine. Inatakiwa tujue kwamba dini hata kabla ya wakoloni zilikuwepo Afrika, ila sisi Mungu tulikuwa tunamwabudu kwa utamaduni wa Kiafrika. Wakaja wakoloni wakatufundisha namna ya kumwabudu Mungu kwa kutumia utamaduni wa kwao. Maana yake hizi ndizo silaha tatu ambazo zimemfanya mwanadamu kuwa hivi, ndizo silaha tatu ambazo zimemfanya Mwafrika kuwa tegemezi. Kwa hiyo ili kutokuwa tegemezi, inabidi pia zitumike hizi kumfanya asiwe tegemezi.